Na wakati mwingine tena, wapenzi wafuatiliaji wa mikasa yetu ya kusisimua, mikasa yetu iliyojaa majonzi, furaha, huzuni ndani yake, na yote yanapatikana YouTube channel yetu katika kipindi cha Storypage. Ungana nami ili uweze kupata vitu vyote hivi. Leo ndawaletea mkasa mzuri sana unaitwa Kosa la Nani? Kosa la Nani? Ujue kila kitu huwa kina sababu katika maisha ya mwanadamu, katika maisha yetu sisi, katika ulimwengu huu na dunia kwa ujumla. Hakuna kitu kisichokuwa na source. Source lazima iwepo. Yaani hata ndo unaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa ile pia ni source, kuna source. Haya, utapataje viazi kwa mfano? Viazi vinapatikana hivi na hivi na hivi. Unalima, unafanyaje, unapalilia, unapanda malando. Kuna watu hawajui viazi vinatokanaje, lakini kuna source pale. Viazi vinapatikana vipi? Vile. Sijui unaelewa? Kwa nikizungumzia umkasa Kosa la Nani, nifuatilie moja kwa moja, hatua kwa hatua. Mimi binafsi nazungumzia kila kitu huwa kina source. Wewe leo umefanya kosa pale, lakini utakuwa na sababu ya kufanya vile. So fuatilie nyayo zangu. Kuna kijiji kimoja kipo katika jijini Morogoro. Kuna kijiji kimoja kipo pembezoni ya mji kidogo. Kulikuwa na binti anaitwa Tunda. Binti huyo alikuwa na mama yake ambaye mama yake anafanya kazi mbali, anamtumia mwanae matumizi madogo madogo. Lakini Tunda alikuwa anaishi kwa bibi yake. Ameendelea na bibi yake, kamaliza darasa la 7 yupo kwa bibi yake, kaanza form 1, kamaliza form 4 yupo kwa bibi yake. Lakini hakufanikiwa kuendelea na form 5. Hakufanikiwa kuendelea na shule wala chuo chochote. Lakini katika makuzi yake Tunda hajawahi wala hakuwahi kumuona baba yake. Yaani hakuwahi kabisa kumuona baba. Ila kila akimuuliza mama, mama anamwambia baba yako mimi sijui alipo. Hata kuwasiliana naye mimi siwasiliani naye kabisa. Na tukikumbuka mambo ya zamani zamani ilikuwa simu ni hakuna. Mi baba yako wewe alinipa mimba tu, hata mimba hakuihudumia mimba yako wewe, hakuihudumia vyema ipasavyo. Tukawa tumekwazana, akawa ameondoka. Mimi nimekuzaa mwanangu, nimekuacha kwa bibi yako tu. Mimi nimeenda kutafuta zangu vijijini, nimetafuta, nimetafuta, nikipata kidogo hadi wewe kuja kujitambua hapa, malezi yote bibi yako. Mwanangu Tunda. Kwa hiyo mimi maswali maswali mengi sipendi. Tunda akamwambia sawa mama, lakini ni vyema nikuulize, maana ninakosa mapenzi ya baba. Nimekosa toka mdogo hadi sasa hivi babangu simjui. Nilitegemea nitakuja hata nimuone ukubwani. Mamake anamjibu, siku akija utamuona, mimi siwezi kukataza baba yako.
Sawa, kakosea, lakini ni baba yako tu, siku akija utamuona. Ila sijui hata anakuja lini, anakuja mwaka gani, sijui mwanangu, sijui kabisa. Okay, siku ikapita hivyo. Kipindi hiko mama yake alikuwa ametoka kwenye utafutaji wake kuhangaika mijini huko, kufanya fanya vibarua vibarua vya watu. Kaja na vijizawadi kidogo kampa mama yake ambaye ni Bibi Tunda. Kuwepo na mgahawa, alikuwa sio mama sana.
Washa jiko, nikute umeshawasha jiko, umebandika chai basi. Haya, Tunda akawa anawahi sana kwenda ofisini. Siku moja akawa amemkuta yeye Baba Shabani. Baba Shabani Tunda kakaa na.
Anamwelezea kila kitu. Oh, so siri. Mama mdogo wake Tunda alishangaa sana sana sana. Anamlaumu Tunda, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini? Kesi ilikuwa kubwa sana, mama Tunda mwenyewe akiwa amemfikia hayo mambo. Wamepelekana polisi. Polisi wamefika kuandikishana pale Tunda Ramadhani, Ramadhani fulani fulani. Anapigiwa simu mama yake, mbona huyu anaitwa Tunda Ramadhani na huyu anaitwa Ramadhani fulani na fulani. Mama Tunda anakumbuka, hebu tueleze vizuri, mbona majina yameoana, alafu maisha halisi ya Tunda mbona yapo hivi na babake hamjui, isije kuwa wewe ndo babake. Baba Shabani akawa amekataa katu katu, lakini mwanzo mwisho Tunda alipoelezea pale kituoni, kituo cha polisi, alipoelezea maisha yake yote, background ya maisha yake yote, tayari Baba Shabani akaishagundua kitu, akanatetemeka na jinsi yule tayari ni mwanaye, tayari kaisha sex na mwanaye, kaisha mwingilia kimwili tena kwa nguvu mwanaye. Hapo hakuna suluhu, hakuna suluhu wala hakuna msamaha. Alihukumiwa kama kawaida, na Tunda aliendelea na maisha yake, na mbaya zaidi alikuwa siku hiyo hiyo amepata mimba. Kwa hiyo hasara juu ya hasara, faida pembeni. Tukutane katika kipindi kijacho. Simulizi yetu ndio inaishia hapo hapo. Sasa hivi ni vidonge tu mulua. Asanteni wapenzi.